Ya mali alizokuwa akimiliki zilikuwa zinakokotwa na mikokoteni inayosukumwa na nani? Na wanyama, mapunda yale yaliyoshiba. Ni nani duniani mmewahi kusikia kwa sasa ambaye ana fedha amezijaza kamiliki utajiri mpaka anapotembea labda double cabin ile imejaza funguo za makufuli ya miradi yake? Ni nani kati yetu? Walikuwepo watu hawa wamepita, lakini Mungu anasema nini? Fahasafna bihi wa bidarihi al-ard, kutokana na ujeuri wake na kujigamba kwake, Mungu imefikia hatua sasa imeishiwa, anataka sasa. Mungu akasema, kwa kuwa wewe umefikia hatua ya kuchupa, mimi ninakuangamiza. Na akaona kabisa kama atamwangamiza yeye tu, halafu mali yake ikabaki hapa, itakuja kuonekana kwamba Mungu amemwangamiza ili mali yake watu fanye nini? Waitumie. Kwa kuwa Mungu yeye ni tajiri, hakuhitajia mali ya Karun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, alimwangamiza yeye na mali zake mpaka ila yaumi alqiyama, hawajafika tabaka la mwisho la ardhi, yeye na mali yake, yeye chini, mali yake juu inafanya nini? Inamfuata. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya chenye madhara makubwa kama unafiki. Na sehemu kubwa ya matatizo ya Shinyanga, kama ilivyosema khutba, kuna wale munafikuna, wanafiki, kazi yao kufanya biashara ya maneno, la huku wanapeleka huku, la huku wanapeleka huku, halafu wanakuambia inna nahnu muslihun, kwamba sisi hatuna madhara yote ila tunatengeneza. Unafiki tu. Ukienda Ndala unasikia bwana fulani alipita hapa, ukienda Ngokolo fulani alipita hapa, ukienda Bizamata fulani alipita hapa, ukienda Chibe fulani alipita hapa, ukienda Shinyanga, yani kila mahala kuna athari, kuna athari ya fulani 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 fulani. Halafu unauliza sasa, nini natija ya hayo unayoyafanya mpaka leo hii watu wanatazamana vibaya, unapata nini? Ucha Mungu ni ndani ya nafsi, lakini tusibabaishwe na majina ya kusema nimetangazwa hapa tunamkaribisha shekhe wetu wa mtaa na imamu wa msikiti, imamu mkuu wa msikiti. Eti basi mimi ndio nikawa mcha Mungu sana kushinda nyinyi. Haya ni mambo tu. Tilka rusul fadalna ba'dahum ala ba'd, ni zile zile daraja alizopanga nani? Mwenyezi Mungu. Hata kwa mitume kuna aliwafadhilisha baadhi juu ya nini? Ya baadhi. Wako minhum, miongoni mwao, man kallama Allah, yupo aliyokuwa akiongea na nani? Na Allah moja kwa moja. Warafa ba'dhum darajat, na wengine akawapa daraja nini? Ya juu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Yahya na wengineo na wengineo wengi, akawafanya nini? Akainua daraja zao. Lakini Nabiullah Musa, pamoja na kwamba alikuwa anaongea na Mungu kwa anataka kuongea naye, au Mungu kumsemeza Musa kwa anataka kuongea naye, lakini ilifikia hatua siku moja akakwama. Alikwama, akaleta kidogo lugha ambayo waumini wake walimuhoji wakamuuliza, Musa, kutokana na fatwa unazotupa na maelekezo mbalimbali, yupo katika ardhi hii mtu ambaye anaweza akakuzidia wewe? Nabiullahi Musa, kwa kuwa anaongea na Mungu, kwa kuwa mimi nitakuwa naongea na mkuu wa mkoa au naongea na waziri mkuu au naongea na rais, si lazima nitakuwa na namna fulani. Lakini kuongea na Mheshimiwa Magufuli au kuongea na Mheshimiwa Majaliwa au kuongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mara kwa mara ndio sababu ya kujua kila kitu cha mkuu wa mkoa au cha rais. Wewe umepata fursa hiyo, ni sehemu chache ndogo sana katika uwezo nani? Wa Mungu. Mungu akamwambia kwa kosa hilo, akamwambia ngoja tukutanishe na mja tena miongoni mwa waja wetu, atainahu ilma, tulimpa nini? Elimu. Akaenda kukutana na Khidri. Hakuwa imamu wa msikiti Khidri, Hakuwa shekhe wa mtaa, hakuwa shekhe wa wilaya, hakuwa shekhe wa mkoa, hakuwa mufti, hakuwa mjumbe wa baraza la ulama taifa, hakuwa kadhi, hakuwa shekhe wa wilaya au mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya. Alikuwa ni abdan min ibadina, mja katika waja wetu wa kawaida tu. Akaanza kumpa logic ya Mungu juu ya elimu yake kwa kwenda kupasua jahazi katikati ya maji, hali ya kuwa wako safarini. Hebu angalieni swala hili, maana kila kitu kina picha hizi. Ukiangalia shilingi ya Tanzania huku kuna mwenge, huku kuna nini, kuna hela, kuna picha nani ya msivyo. Kila jambo liangaliwe kwa maana zote ngapi? Mbili. Nabii Musa wakiwa ndani ya jahazi lile wanakwenda, kaisha muomba Khidri akampe ilmu. Sharti na bwana, mimi nitakufundisha, lakini usiniulize kwa jambo lolote nitakalolifanya. Sawa, utaweza, nitaweza, twende. Wakaanza safari. Wanafika katikati ya bahari, Khidri anatoboa ubao wa katikati ya jahazi. Ukishatoboa jahazi katikati, nini maana yake? Maana yake ni nini? Anaanza kumuuliza, vipi bwana, mbona unaanza kutoboa tena jahazi hili? Unataka watu waliomo humu tuangamie? Akamwambia, si nilikwambia usiniulize kwa chochote nitakachokifanya? Ah, basi sintokuuliza tena. Wamevuka, wamefika mahala Nabiullahi Musa na Khidri wakamkuta kuna kijana fulani hivi mdogo amekaa nyumbani kwao anacheza cheza. Khidri kamuona yule mtoto, akaenda akamchukua, akaanza kunyonga nini kichwa, akatenganisha kichwa na nini na mwili. Anamuuliza, akatalta nafsa zakia, unaua nafsi, unamuua mtoto mdogo bila kosa lolote. Akamwambia, lakini mimi nilikwambia wewe usiniulize chochote nitakachokifanya. Akataka udhuru, akamwambia, bwana, mimi sintokuuliza tena kwa lolote utakalolifanya, na ikiwa kama nitakuuliza basi iwe ndio usuhuba wangu mimi na wewe ndio mwanzo na nini na mwisho. Wamekwenda wamefika kwenye kitongoji fulani,